Utatazama kuanzia leo basi bati gani hizi za rangi ya ndoo nitaondoa, taweka msauzi wa kijani, taweka msauzi wa brown. Yaani utaboresha tu ile dunia yako kwa sampuli nyingine. Lakini kama hija itakuwa ni katika vipaumbele vyako, huku nako utaelekeza. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa maana hiyo ndio maana sisi katika taasisi yetu tuna utaratibu huo. Tuna mkataba upo kisheria kabisa, sheria za Allah na sheria za kidunia. Mtu mimi jamani nataka niwekeze kidogo kidogo, pata 100,000, pata 50,000, nimeweza mwaka huu, baada ya miaka miwili mitatu. Mkataba unatamka wazi, ikiwa huyu mtu la samahallahu ameondoka ulimwenguni, taasisi inachomwambia tu kwa mujibu wa mkataba hatutoi pesa zikarithiwa zikachezewa mdumange. Hapana, tutatoa pesa, mmoja wenu kama ana sifa za kumuhijia mtu aende akahiji kwa gharama hii. Hakuna japo mtu nje ya familia azitumie hizi pesa kwa lengo aliyokusudia marhumu. Vinginevyo kama hakuna mkataba, tuna haki huyu hawa marehemu kuwapa hizi pesa na hatimaye wakazitumia nje ya alicholenga mwenyewe. Kwa hivyo utaratibu huu tunao sisi, lakini tunao hata kwenye baadhi ya mabenki yenye harufu ya Uislamu kama vile Amana Bank, tuna CG Kenya Commercial Bank, kuna CRDB, wanazo akaunti kwa ajili ya hija. Ukifungua, moja ya masharti huruhusiwi kutoa pesa mpaka zikamilike, zitende hilo la kwenda hija. Sasa kwa hiyo elimu tunayoitoa ni ya aina hii, lakini pia wapo baadhi ya ndugu zetu watumishi wa serikali wengine au watumishi wa shirika wa mashirika ya umma ambao hao pangine hivi sasa 2023 wakiangalia kustaafu kwao ni 2024 au 2025 au 2026. Huku nyuma mafao yake ambayo tayari ni yake, ila ule utaratibu wa kukabidhiwa ndio unasubiri. Angeuliza angeambiwa tayari unazo milioni 70 wewe au unazo milioni 50. Utaratibu upo kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Anaweza kwenda akasema, jamani, kwenye ile yale mafao yangu mnaoniwekea mimi kustaafu kwangu nadhani kama uhai upo baada ya miaka 3 ijayo, naomba hizo mnilipie hija. Wanachofanya wao kumwambia chagua taasisi tuijue, ikiri kwamba kweli itakupeleka hija. Wanakokotoa yale kulingana na gharama zilizopo, wanaingiza kule. Na hija hii tuliomaliza juzi tumekwenda na watu 4 wa sampuli hiyo, ambapo kustaafu kwao wengine ni miaka 3 ijayo, wengine 4 ijayo. Sasa mtu kama huyu bila ya ilmu hii anashiriki kwamba Mungu amesema bana, man istataa ilaihi sabila, kumbe ana milioni 50 tayari zishathibiti kuwa ni zake, sio zita kuwa zake, tayari ni zake, ila ule utaratibu wa kumpa chukua haujafika. Sasa kwa hiyo moja ya ilmu ni za sampuli hii, kuambia jamani, watu wa aina hii wanaweza, na ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria za Allah na kwa mujibu wa sheria za Mungu. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba hizi pesa ni zake kweli, akifa leo wakishazika, mamlaka husika ikijiridhisha kwamba amekufa, wanazikokotoa wanawapa ndugu zake. Mwenyewe ameshindwa kwenda hija, hizi milioni 60 wamepewa watu kuzirithi. Sasa kwa hiyo vitu vya namna hii, lakini tunakiri Tanga elimu ya kujua dini kila Muislamu anayo. Wanapishana watu viwango, huyu anajua udhu, huyu anajua swala, lakini Tanga haina historia hiyo ya kuwa kuna watu hakuna elimu. Ni eneo ambalo lina historia ya mashehe wenye elimu zao, kazi kubwa wamefanya na Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kwa kweli miongoni mwa faida za hija ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja kwamba inaondoa ufukara kama alivyoashiria ndugu yangu, lakini baraka kubwa zinashuka kwa watu ambao wamefanya ibada za hija. Mimi nina mfano na kijana wangu mmoja, kijana wangu kabisa, anahudhuria sana darasa zangu, ni mfanya biashara. Biashara ilikwenda mpaka akaamua kuuza baadhi ya vitu vyake. Yule ndumbo yule, ukikuta kuna magari yaliandikwa usipime, ni magari yake yale. Alivyoona biashara haiendi, anakaribia kufilisika, akaamua kuuza yale magari. Nikamwambia sasa cha kufanya, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yake abadan haendi kinyume, nenda hija. Kweli shekhe, nenda hija. Akaenda hija, tukawa naye kwenye travel. Akiwa kule, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine anawadai mamilioni 20, 30, hawamlipi, wanamfanyia jeuri, ukitaka nenda mahakamani. Wengine akiwa kule viwanja vya Arafa, zinaingia message, bwana uko wapi bwana, ule mzigo tayari, aliwadai kwa kedi. Hivi amerudi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ananiambia shekhe, wallahi kama vile mtu alirogwa akakutana na mtu akampiga ruqya akawa ametoka salama. Wale ambao walinifanyia jeuri wananitafuta wanilipe, Na wengine wamekushanilipa. Mimi aliniambia tu hichi kibanda unakiona kuna kijumba chumba kimoja unusu alikiandaa kwa mke wa pili ambaye alikuwa tayari ashamuoa. Nikirudi bana tufanye dua hapa tuhamie. Siku nakwenda nakuta jumba kubwa tunaingiza ganda. Vipi sasa? Nilivyorudi tu kila kitu kimefunguka, nimejenga jumba kubwa hili ndani analaza magari na kila kitu, sio kwa ajili ya kulipa, lina uwezo huo. Anasema hata sijui nimechelewa wapi. Kwa hiyo sasa kwa kweli baraka ya Mungu inakuja pia katika hili. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe Waislamu popote tulipo, na hasa hapa ambapo kwa mapenzi ya dhati tumekutana ndugu zetu. Mwenyezi Mungu wafungulie vipawa, wafungulie vipato. Na wewe umesema wanaokutegemea utawaruzuku min haithu la yahtasib, anayekutegemea unamruzuku kwa namna ambayo unajua wewe. Sasa kwa hiyo namna unayojua wewe, tushushie riziki za halali kabisa katika vyambo vyetu hivi, Waislamu wetu hawa, viongozi wetu hawa, kila mradi wa kheri ukamilike na uwepe uwezo wa kuhiji katika nyumba yako tukufu, ili wakumbane na ile kauli yako uliposema liyashhadu manafia lahum, hayo manufaa mengi ya hija wakumbane nayo yao. Ni haya machache kwa kuchunga muda na muda wenu, lakini kwa kweli tumefurahi sana na tumepata matumaini makubwa kuwaona. Allah walipeni katika kila la kheri. Tunajua kuja kwenu hapa mmeacha mlio hapa. Kama mtu biashara alimkosa mteja, basi Mwenyezi Mungu awarejeshee maradufu. Ni hayo tu, narudisha.
Ustadhi, kwa sababu yeye ni afsahu minni, aendelee inshallah na hizi harakati. Ustadhi wetu Haji, inshallah.
Jina lake na jambo hili ndio sawa sawa.
Yeye ndo mujahid kabir.
Ila ukishakwenda tutaongeza na nyingine mshadad haji.
Mashaallah.
Twende hivi.
Au kuna watu salamu huko naongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tuwashukuru Mwenyezi Mungu. Shughuli hii tumeianza takriban kama miezi miwili iliyopita, na kwa kweli baada ya kupatwa na matatizo yaliyotupata katika eneo hili, kukosa eneo tulilokuwa twaswalia, mmoja katika sisi akidai ataka eneo lake alilotoa wakfu mwanzo, basi Waislamu walikaa wamedangana, lakini akatokea mwenzetu mmoja katika sisi akaamua atoe eneo lake hili kwa ajili ya Allah. Wakati tumedangana, basi Waislamu ndio wakaamua kujenga banda hilo hapo kwa ajili ya kujistiri kwenye ibada wakati wa mvua nyingi zimezidi hapa.
Twende kwenye banda, twende kwenye banda. Huko na huko naongea.
Baada ya kuona kwamba ibada bado zinahitajika, basi ikabidi watu wajitahidi kujenga banda hilo hapo, ikawa ibada zaendelea, lakini Waislamu wakakaa wakaona pamoja na yote bado kunahitajika kupata msikiti hapa. Basi Waislamu walikaa wakachangana, mwenye 200, mwenye 300, mwenye 1000. Basi hatimaye ikafika sehemu ya kuanzisha msingi wa jengo hili. Mawe yakafika hapa kwa kiasi kilichopatikana. Baada ya hapo msingi umepatikana, lakini bado nguvu hamna.
Simama hapo, simama. Ongea.
Lakini baada ya hapo basi watu wakaendelea kushikana. Wakati wa mvua huku kwetu tunatumia tofali za mchanga hizi, lakini uwezekano wa kuziandaa haupo kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ngumu. Ndio tukaamua kupata hela kidogo, tukipata tofali kama 20, tukipata tofali 50, tukishafika kama 100 tunaita mafundi wanajenga zilizopo. Baada ya muda tunachanga tena, tunaangalia kukipatikana tofali 200, fundi anakuja anajenga. Basi walilahi alhamdu, tumeminyana na hali hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye hali kama mnayoiona hapo. Na hata sasa hivi hapa tukiangalia kuna jambo la bimu huko juu, lenta na nguzo za baraza hizi na umo kati, tukipata nondo kama 5, basi mafundi wanakuja wanasimamisha nguzo kama 3. Tukipata nyingine wanakuja wanasimamisha nguzo nyingine. Tukimaliza tunaendelea, yani tunaenda na hali hiyo. Hatujajiweza kwamba labda kuna hali itaenda mpaka wapi, ila tunaangalia tu kile kinachopatikana, tunaita fundi anafanya. Tukikwama tunaacha. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye hali hiyo. Insha Allah Mwenyezi Mungu anatujalia, tunachopata tunakitumia, tukikosa tunatulia. Hiyo ndio hali halisi inayoendesha jengo hili.
Anai.
Tazama ombi lenu haswa ni nini, vitu gani mnavyovihitaji
Sisi hapa ombi letu tunalotazama kwa sasa hivi mnavyoona hapo juu, nafikiri tunaenda kwenye masuala ya bati, mbao na usafi kwa ujumla wa jengo hili, milango, plasta, madirisha, ndio vitu ambavyo kwa kweli vinatukunisha vichwa kwamba tutapitia wapi. Lakini pamoja na hayo yote twajua ni kadari ya Allah. Mwenyezi Mungu hawezi kutoa mtihani, ila pia ameelekeza kwamba utapitia wapi, ila sisi tu ni kwamba hatujui huko mbele, lakini haya twajua kwamba yatapita kwenye kadari za Allah yote.
kwa mawasiliano? Mtu akitaka kuwatafuta, labda namba ya simu au kuna akaunti ya benki
Kwa sasa hivi, kwa sababu msikiti kama tulivyoeleza una kama miezi miwili tangu tuanzishe, tayari taratibu za akaunti tumezikamilisha, bado tu kwenda kufungua moja kwa moja, lakini zile taratibu zetu tumezipitia kwa viongozi wa serikali na nini pa kule benki. Kwa hiyo kumebaki tu ile hela ya kwenda kuanzishia ile akaunti moja kwa moja, sababu ndio hivyo, hali ngumu. Tumeambiwa kuifungua inataka mpaka kuwe na 100,000. Hela ile kidogo inakuwa ni mtihani, kwa sababu tuna hili halafu na hili nalo linakuwa kana kwamba ni changamoto kwetu.
Hili la kuweka mahali pa kuwekea hela wakati hazipo
Na ikiwa ukipata 200 naweza hitajika zaidi huku kuliko kwenda kuziweka.
kuliko kuweka
na namba ya simu, hata ya simu ya mtu ambaye anaaminika hapa. Najua mnakuwa mna watu wenu, labda katibu, bwana fedha, au ya kwako wewe mwenyewe.
Mimi kwa kweli kwa kupitia wenzangu hapa, hata sasa hivi kuna wenzetu wanatutumia hela hapa, lakini huwa mara nyingi wanatumia namba yangu mimi. Huwa akituma hela nazitoa mbele ya viongozi wangu hawa, tunaangalia tufanye nini, kionekana bwana hapa panatosha tufali 100,000, basi tunazinunua. Siku tukiangalia hizi zinatosha nondo mbili, tunazinunua. Wanatumia namba yangu hii ya simu.
Namba yako ngapi itaje?
Namba yangu mimi ni 0714 72 09 83.
Na jina linatoka
Jina linatoka Haji Titu.
ni wapi hapo panaitwa kijiji cha
Hapa ni Handei.
Handei, wilaya gani? Taja ni mkoa na
Handei, kata ya Ubiri.
Hapa ni Handei, kijiji cha Handei, kata ya Ubiri, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga.
Shukrani. Sheikh Machalenga, una lolote la kuongezea?
Naam.
Maana wadau na wewe wanakutazama, unaweza ukatia neno kidogo.
Kwa kweli la kuongezea hapa ni kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaona hali za ndugu zetu na juhudi ambayo wameifanya, basi la msingi hapa ni kuwasaidia. Kwa sababu ukisaidia katika jambo la kheri, basi na wewe umeifanya kheri ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana masjidan lillahi walau kamifhasi qata bana Allahu lahu qasran fil janna au baitan, atakayejenga msikiti akasema hata kama kwa mfano tu ulikuwa ni mdogo kama nyumba ya njiwa, na hakuna anayejenga msikiti kama nyumba ya njiwa, lakini huu ni mfano tu. Basi Mungu anasema, Mtume anasema kwamba Mungu anamjengea nyumba la kifalme kule peponi. Kwa ndugu Waislamu, maeneo yote mliopo, angalieni Waislamu hao wako huku Lushoto, na ni ukweli kabisa msikiti wao ni huu, na wenyewe waliojenga msikiti huu ndio hawa mnaowaona hapa. Kwa hiyo tuwasaidie ndugu zetu hawa kutengeneza nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum.